Wa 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 guys, breaking news, breaking news. So guys, kila mtu anajua that Mary Claire alichomwa na acid na ako admitted pale KNH. Kitu iko ni hakuna mtu alikuja amekuwa akitu update kuhusu hii maneno yote apart from Sonko, Mike Sonko. Cause mara ya kwanza after Claire ameenda kuchomwa ni yeye alienda akamuona pale na akatuonesha kila kitu, na Mary Claire that time alikuwa anaongea cause aliweza ku recognize Mike Sonko na akamwambia yeye ni Mike Sonko, na from there watu wakakuwa na ile like hey, at least anaweza jua mtu. So mambo imekuwa ni hivyo, huku wengine wanataka justice, wengine huku wanataka justice ya Elvis, wengine wanataka justice ya Mary. So hiyo ndo kumekuwa. So muliona hapo before like 3 days ago hapo, sio 3 days ago, ni jana Sonko kuna statement alimake pale, kwa alikuwa anasikia watu wakisema oh, sijui oh this and that, oh, watu wakaattack Sonko sana, wakamwambia kazi yake ni kusaidia na girl child, na walikuwa wanasema wanamuelewa juu wasichana wake wote ambao wameolewa wamekuwa wakipitia hizi ma GBV and all that, and that's why yeye anapenda sana kusaidia na girl child, of which niliwaambia si kweli, cause pia amerescue wanaume pia. So kuna hizi updates ametuletea kuhusu Mary Claire. Ameenda amemtembelea pale hospitalini. Remember, hawezi shinda hospitali kila siku cause hii si kesi ya peke yake yenye anabeba. Huyu mzee ako na a lot, ako na huku, ako na huku, watu wanampigia simu wanamwambia, "Hey, mheshimiwa, tusaidie, tusaidie." So kitambo tena arudi tena kule hospitalini kwenda kutuletea update vile Mary anaendelea, itakuwa ina take wiki ama pia masiku and all that. So kuna hii kitu amekuja ame address hapa kwa online and ametuambia kuwa aliweza kucommunicate na brother ya Mary Claire ambaye anajulikana kama Dan, na Dan akamwambia that Claire is alive, Claire bado hajakufa, cause kumekuwa na lot of news, watu wana spread huku ma news, oh, Claire ni kama amekufa, Claire ako alive, Claire amekufa. So hakuna mtu alikuwa anajua which is which, is she alive, ati alive, is she alive or dead? But right now it's confirmed that Mary Claire is still alive, anaendelea kupokea matibabu, but the thing is she is in critical condition, but ana respond well to medication and all that, to treatment, kila kitu, yeah. So wale walikuwa naomba ile maombi mbaya, oh, hata angekufa, let's pray for this girl at least a heal. Na nyi wasichana iwe funzo, cause mmelearn now to learn. Na kitu iko hata Mary Claire akitoka pale hospitalini, kama ataweza aende tu atafute tu bibi ya Elvis kwenyako, cause inasemekana kuwa bibi ya Elvis vile alianza kupokea zile mavitisho, matusi mbaya mbaya, akiambiwa vile ameparara na huyu Claire, yeye aliendanga kwao, alibeba watoto wake na akasema, "Hebu acha nikae single kuliko nikufia hapa na stress," na yeye akaenda. So ikiwezekana, Mungu akimponya, na tutamwombea Mungu amponye, Mungu amponye aweze kurudi akiwa uhai, aende tuombe ule bibi wa Elvis msamaha. 'Cause unaona hiyo kilio ya watoto, watoto hawashibi, watoto manguo, school fees, nini nini, mama ana struggle. Hiyo kilio ndio imefikisha Claire mahali amefika. So akimwomba msamaha at least atakuwa amejipunguzia hizo manuksi nuksi za maisha. Because what she did ilikuwa kitu mbaya sana. Utusi mtu.
Wewe unaenda kwa boma unapata mtu, kuna mtu pale, na badala uambie ule mtu uko na yeye ama ule mtu ameamua kukusponsor kwa life yako, like, you know what, respect your wife. Nitakuwa na wewe but at least respect your wife. Mi nisikuja kuingia kwako uanze kutesa bibi yako. Unajua ni kitu inaeleweka, but wewe uko pale, simu zikipigwa ndo unapokea, unatusiana, hmm? Hata pesa ni kama ndo unasema kiwango gani anapaswa atumiwe, hmm? So hivyo ndo kuko, ako hoi bado, hajafa bado. And Sonko amesema watu waache kuspread hizo news that Claire amekufa, bado hajakufa. Yeah, but the guy alishakuwa released. Yo, msichana ako hoi. So guys, unajua historia ya Claire imeshtua watu wengi cause remember zile visa zimekuwa zikiendelea, unapata ni bibi anapigana na bwanake juu ya kumcheat. Sasa hii ilikuwa different. Mwanaume amesomesha msichana all the way kutoka form 4 mpaka university, mpaka akaattend graduation, and then after that anakuja kumwambia, oh, sijui nini, hmm? Na ndio maana unaona like most of the people wana side na Elvis juu wanajaribu kujiweka kwa viatu za Elvis, although ile kitendo alifanyia msichana ikuwa right, but hata mimi unajua najaribu saa ingine kujiset kwa ile kiatu, nikipiga hesabu venye our parents wana struggle right now, venye mamangu ni yeye na ni yeye peke yake, vile anang'ang'ana kulipia dadangu kampo, si rahisi. Mtu hizo miaka zote amekulipia, na si mzazi wako na si brother yako, ni mtu ambaye anakulipia ndio baadaye in future ukuje kukua bibi yake, alafu unakuja kumwonyesha madharau, eh? Sasa hiyo ukishamaliza, you are not type, you are not his type. Umepata na type yako huko kampo sasa, lakini mshajifunza. Kama bado hujajifunza, utawahi learn. Kama bado huja learn na history ya msichana, you will never learn, na utajipata kwa kitu kama hii, hmm? But pia tukimalizia, wasichana to behave, tuache kupenda vitu za bure. Kwa hii dunia hakuna kitu ya bure. Let me tell you, hakuna kitu ya bure na hakuna kitu mwanaume atakupea bure na akuachilie. Like hakuna. Men, somesha sistako, somesha mtu wa familia, your relative mwenye hata ukijua, hata akikuonyesha madharau baadaye utajuanga tu ni damu yenu, ni mtu wenu, hmm? Si mtu hata mko related in any way, amujuani, unaingililia pale kumsomesha atakuja kuwa bibi yako. Siku hizi kumebadilika. Hizi si zile enzi za kitambo, hmm? This is another era bwana, so be very careful. Chanukeni, chanukeni. Elvis juu alikuwa wapi? Wanaume walichanukanga kitambo, wanaume waliacha kusomeshanga bibi kitambo sana. Kama fare inatumwa inakulwa, what if usomeshe mtu alafu? Anyways guys, that is it, but mjue that Claire bado ako sawa, endelea na kutreatiwa. Wenye mnasema oh, amekufa amekufa, no, she's not dead, she's still alive. So that is it. Make sure you share, subscribe, like, comment and share. 10 road to 10K subscribers. Bye.